Wakati kesho maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA yatapokuwa yanafanyika katika ruti za njia nne, ambapo njia ya kwanza ni Mbalizi hadi eneo la Ruanda Nzovwe, na ruti ya pili ni Uyole hadi sehemu ya uwanja wa Ruanda Nzovwe, na ruti ya tatu itakuwa ni Isanga hadi Ruanda Nzovwe. Sasa hiyo ni mara baada ya CHADEMA kuweza kutangaza kwa siku ya jana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa kupitia kwa wakili Boniface Mwabukusi ambaye huyu ni wakili wa kujitegemea, yeye amesema hivi, na nukuu kile ambacho amekisema: mimi ndiye mtu pekee nimeikosoa CHADEMA hadharani, nimewakosoa viongozi wake hadharani, lakini ninapowapongeza watu wanavimba. Kazi wanayofanya CHADEMA ni kazi ya ukombozi wa taifa hili Tanzania, kazi waliofanya TANU babu zetu. Kwa hiyo mimi nawaunga mkono CHADEMA, naombea kwa Mungu na kuwashawishi watu wengine kwamba mchakato huu una maslahi ya nchi yetu, hivyo tuungane kwa pamoja. Wote wanaosema Mwabukusi yuko CHADEMA, kwani ningeungana na CHADEMA? CHADEMA ni shetani. Walitaka niungane na nani? Mbona hawaniambii waliyetaka ni muunge mkono? Kwa hiyo yeyote asipate shaka wala asiulize kwa nini nimeungana na CHADEMA, kwa sababu hata Yesu alisema ufalme haujipingi wenyewe. Yeyote anayemkuta akifanya kazi kwa jina la Yesu ni wangu. Kwa hiyo mimi nikimkuta CHADEMA anatetea taifa langu, atakuwaje sio wangu? Kwa hiyo watu waache hofu, waache uoga. Mimi sionei aibu kuiunga mkono CHADEMA. Mimi ni mtu huru na inabidi mimi kwenda CHADEMA, kwani nitakuwa mtu wa kwanza au wa mwisho? Jibu ni hapana. Kwa hiyo lazima Tanzania tujifunze kufanya kwa maslahi ya nchi yetu. Wakili Mwabukusi huyu aliyazungumza hayo wakati watu wakiwa na jaji kwa nini ameenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa hiyo wenzetu watuelewe, kwa sababu sasa hizi changamoto ya jeshi la polisi imeacha uweledi kabisa. Ni kila mtu anatafuta cheo tu, anakimbizana na cheo na cheo, hasomi PGO, hasomi sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, hasomi penal code. Wako tu, mtu anarukaruka kwa sababu kapewa ghala la bunduki, huyu anabeba mpaka bunduki za kivita anazunguka nazo kutisha watu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na kama Watanganyika, naomba muelewe kitu kimoja. Tusikubali. Nimemsikia hata mzee Butiku, mimi namheshimu sana, amesema kwamba Watanzania ni waoga. Mimi niwahakikishie Watanzania nyie si waoga, ni waungwana kupitiliza. Tuache huo uungwana. Ndio maana majizi yanatuchezea. Ifike wakati tusimame tukatae. Ndio hili tunalolifanya, kuleta mwamko wa uzalendo na hali ya kuipenda nchi yao kwa Watanzania.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.